Akijibu swali bungeni mjini Dodoma, Waziri Makamba amesema kuwa taarifa hizo ni za upotoshaji na kwamba tayari serikali imewasiliana na mamlaka husika ili waliohusika kuzisambaza wachukuliwe hatua.
Si kweli kabisa kwamba bei ya umeme imepanda, na serikali inasikitishwa na wale wanaoeneza maneno hayo na uvumi huo kwenye mitandao, na tumeomba mamlaka husika zichukue hatua kwa udanganyifu na upotofu huo unaofanywa.
Amefafanua kuwa mchakato wa kupandisha bei ya umeme huendeshwa kwa uwazi na kuwashirikisha wadau.
Mchakato wa kupandisha bei ya umeme ni mrefu, unahusisha maombi ya TANESCO kwa EWURA na unahusisha public hearing, kwamba wananchi lazima wahusishwe na washirikishwe katika kutoa maoni yao pale bei ya umeme inapopandishwa. Ni mchakato mrefu ambao hauwezi kufanyika kwa siri. Kwa hizi taarifa kwamba serikali imepandisha bei ya umeme si kweli, na naomba zipuuzwe na hatua zitachukuliwa kwa wale ambao wanaeneza uvumi huo.
Katika hatua nyingine, Waziri Makamba amesema mwananchi anayehitaji huduma ya kuunganishiwa umeme hapaswi kulipa nguzo kwa kuwa zinanunuliwa na serikali na kuwataka wananchi waliouziwa nguzo za umeme kutoa taarifa.
Mheshimiwa Spika, sisi kama serikali na shirika la umeme Tanzania TANESCO tukubali na haturuhusu watu kuuziwa nguzo katika umeme mkubwa. Pale ambapo ni sehemu ya gharama ya kuunganishiwa umeme inawekwa katika gharama hizo, lakini pale ambapo Mheshimiwa mbunge au mwananchi ana taarifa yoyote ya mwananchi kuuziwa nguzo ambapo ni wajibu wa TANESCO kuzipeleka, basi atuletee taarifa hiyo na tutashughulika na hilo tatizo haraka iwezekanavyo.
Ikiwa ni mkutano wa 7 kikao cha 42 kipindi cha maswali na majibu kilichoendelea leo jijini Dodoma, mimi ni Mariam Othman, Mlimani TV, Elimu Kwanza.